Hii ni Daily News Digital na hizi ni habari kuu. Rais Samia Suluhu Hassan amezungumzia suala la misamaha ya kodi hasa katika taasisi za kidini, akieleza kuwa wakati mwingine serikali inalazimika kutoza kodi kwenye elimu na afya kwa kuwa taasisi hizo zimeonekana kufanya biashara na si kutoa huduma. Aidha, Rais Samia amesema serikali yake itaangalia mfumo wote wa kikodi ikihusanisha na maoteo ya ukuaji wa uchumi ili kubaini kodi ambazo zinaweza kufutwa, kupunguzwa ama kuzisamehe.
Nachoweza kusema hapa ni kwamba kama mnavyofahamu, na hili ni neno la faraja kwenu, kwamba serikali imeanza kufanya mapitio ya kodi na kufuta kodi kadhaa. Katika hilo nitoe taarifa kwamba katika sheria ya fedha ya mwaka 2021/22 serikali imefuta kodi au tozo sio kodi, tozo ya elimu na mafunzo ufundi stadi au SDL.
Katika hatua hiyo, Rais Samia alisema serikali imeanza kufanya mapitio ya kodi na kuzifuta ikiwemo sheria ya fedha ambayo katika mwaka wa fedha 2021/2022 imefuta tozo ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi ambayo ilikuwa inalalamikiwa na taasisi za dini kwenye suala la elimu.
Kwa hiyo tumefuta tozo hiyo, lakini kwa ujumla tunakwenda kuangalia mfumo wote wa kodi ya nchi yetu na kuona kodi ambazo, lakini tunakwenda kuangalia mfumo wa kodi tukihusanisha na ukuaji wetu wa uchumi, maoteo ya ukuaji wa uchumi, na kuona kodi ambazo tunaweza kuzifuta, kuzipunguza au kuzisamehe.
Mtu mmoja amefariki na wengine 12 kujeruhiwa baada ya vumbi la moto lililokuwa kwenye tanuru la kiwanda cha saruji cha Dangote kuangukia mafundi wakati wakifanya matengenezo katika kiwanda hicho. Taarifa iliyotolewa na Shirika la Maendeleo la Petroli Tanzania TPDC ilikanusha uvumi kwamba kulikuwa na mlipuko wa gesi katika kiwanda hicho kilichopo mkoani Mtwara. TPDC imewatoa hofu watumiaji wa gesi kwamba miundombinu yake ipo salama, hivyo waendelee kutumia gesi asilia bila hofu. Klabu ya Yanga jana iliingia mkataba wa miaka 10 wa ushirikiano na Azam Media, ambapo klabu hiyo ya Jangwani itavuna kiasi cha shilingi bilioni 41. Mkataba huo ulisainiwa na ofisa mtendaji mkuu wa Azam Media Tido Mhando na mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla. Mkataba huo umezua mjadala katika mitandao ya kijamii hasa kutoka kwa mahasimu wa Yanga na wekundu wa Msimbazi Simba. Klabu ya Yanga itakutana na mhasimu wao Simba siku ya Jumapili Julai 25 mwisho wa reli Kigoma. Jeshi la polisi nchini Haiti limedai kikosi cha mauaji kinachoundwa na askari wengi wastaafu wa Colombia kimehusika katika mauaji ya rais wa Haiti Jovenel Moise yaliyotokea wiki hii. Kwa mujibu wa mkuu wa jeshi hilo Leon Charles, kikundi hicho kinajumuisha raia 26 wa Colombia na Wamarekani wawili wenye asili ya Haiti. Mpaka sasa watuhumiwa 17 wameshakamatwa wakiwemo Wamarekani hao, huku wengine 8 wakiendelea kusakwa. Washukiwa wengine kadhaa waliuawa kwa risasi katika mapambano na polisi katika mji mkuu wa Port-au-Prince. Mapema Jumatano, kundi kubwa la watu waliokuwa na silaha walivamia makazi binafsi ya rais na kuanza kushambulia. Mke wa Rais Moise, Martine, alijeruhiwa katika mashambulizi hayo na kukimbizwa Florida, Marekani kwa matibabu. Usikose kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii na tovuti www.habarileo.co.tz. Mimi ni Deborah Senyagwa. Endelea kufuatilia Daily News Digital.